Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi la leo ni mara baada ya mchezo kumalizika dakika 90 kule katika jiji la Arusha, jiji la utalii, ambayo ilikuwa ikipigika nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup, ambapo walikuwa ni wenyeji kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, na dakika 45 zilimalizika, timu zote mbili hazikuweza kufungana mpaka dakika 45 za kipindi cha pili. Pia wachezaji wote ama timu zote mbili hazikuweza kufungana mpaka timu zote mbili ama mechi ilipoenda katika dakika za nyongeza, kwa maana extra time, kwa maana 120, dakika 30 za kwanza, lakini dakika 30 za kwanza zilimalizika kwa timu zote pia hazikufungana, lakini mnamo dakika ya 101, kwa maana dakika 30 za kwanza, Yanga akaweza kutangulia kupata goli la mapema mnamo dakika 101, assist kutoka kwa Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki akaweza kuisukumiza mpira ule kumlinda mlango wa Ihefu Sports Club. Ley Matampi alikuwa hana la kufanya, na hivyo Yanga akaweza kuongoza kupata goli la dakika la mapema kabisa dakika 101 na kuweza kwenda mpaka dakika 120 zilipotamatika. Ahmed Arajiga na ndipo alipopuliza filimbi yake na tayari ikaweza kujulikana kuwa rasmi fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup la mwaka 2023-24 ni inakwenda kuchezeka ni kati ya Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club mara baada ya Azam FC kuweza kupata ushindi wa hapo siku jana kule Mwanza, walikuwa wakicheza na Coastal Union kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Na leo Yanga kwa mbinde kweli, Ihefu aliweza kukaza, lakini mpaka dakika 120 Ahmed Arajiga akaweza kutamatisha mechi hiyo na kuweza kujulikana anayekwenda fainali ni mmoja tu ambaye ni Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, alikuwa afisa habari wa zamani wa klabu ya Yanga Sports Club ni Haji Sunday Manara. Yeye ameweza kukoshwa na performance ya kocha Mecky Maxime kwa kuwa yeye ameweza kumpongeza, lakini mara baada ya mechi kutamatika na kuweza kusikia kwamba Yanga ameweza kutinga fainali ya CRDB Bank Federation Cup ambayo anakutana na Azam FC, ambapo inakumbukwa katika ile mechi ya Mzizima walipokutana katika upande wa ligi kuu, Azam FC aliweza kumfunga Yanga inavyokumbukwa, lakini wanaenda kukutana tena mara baada ya mechi ya mwisho katika upande wa ligi kuu. Azam FC aliondoka na ushindi mbele ya Yanga, lakini yeye Haji Sunday Manara aliweza kuposti ama aliweza kuandika ujumbe kupitia page yake ya Instagram kwa kuandika alhamdulillah, kaka emoji za kushukuru, vimikono vya kushukuru, lakini akasema very tough match, lakini Mkubwa ni mkubwa, hongereni wachezaji wetu na benchi la ufundi, mmepambana jezi ya wananchi kwa nidhamu na maarifa makubwa. Lakini hakuishia hapa, akasema heshima kwako Mecky Maxime, wewe ni kocha kweli na una timu imara ya kupambana. Bahati mbaya kwenu mlikuwa mnacheza na Champions. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara alimaarufu kama El Bugatti akiweza kumaliza hivyo kwa kuweza kumpongeza kocha wa Ihefu Sports Club ambaye ni Mecky Maxime ambaye alitoka ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar kwa kusema kwamba heshima kwako Mecky Maxime, wewe ni kocha ni wa kweli na una timu imara ya kupambana. Bahati mbaya kwenu mlikuwa mnacheza na Champions, lakini akasisitiza kwamba mechi ilikuwa ni very tough, lakini Mkubwa ni mkubwa, hongereni wachezaji wetu wa benchi na benchi la ufundi, mmepambania jezi ya wananchi kwa nidhamu na maarifa makubwa. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga Sports Club kuweza kutinga hatua ya fainali ya CRDB Bank Federation Cup na kuweza kwenda kukutana rasmi sasa fainali ya tano kwa wananchi ikiwa ni ya nne mfululizo, pia itakuwa fainali ya tatu kukutana na Azam FC katika michuano hii ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup. Ni katika na kukutana tena na Azam FC kwa mara nyingine tena, ambapo ndivyo ambavyo Yanga wanakwenda kukutana na Azam FC. Full time katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha dakika 120, ambapo mnamo dakika 101 ndo Yanga walipata goli kupitia kwa Stephane Aziz Ki. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Kama na mara kwa kwanza kujiunga na sisi ni comment na kusibonyeza neno la subscribe, lakini pia ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Mutra Msomaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.